La kwanza ni kuwashukuru wana Mwandoya, kuwashukuru wana Kisesa, kuwashukuru wana Kanda ya Ziwa, kuwashukuru watu wa Simiyu, kuwashukuru kwa kutupatia mwamba Luhaga Mpina. Nyinyi mmezalisha jemedari mkubwa sana wa mapambano. Inawezekana mlikuwa hamna habari, kwa sababu alikuwa akitumika vibaya. Sasa mtamjua nani Luhaga Mpina. Inawezekana mnajiuliza, imekuwaje leo ACT Wazalendo, chama cha upinzani, lakini kina makamu wa kwanza wa rais yumo ndani ya serikali. Mimi nataka niwaambie kwamba ACT Wazalendo kuwepo ndani ya serikali haikuwa ni sadaka wala haikuwa bahati mbaya. Ni matokeo ya mapambano ambayo sasa tunakwenda kumkabidhi ndugu Luhaga Mpina. Tumeingia kwenye serikali mwaka 2010 baada ya kupambana na Chama cha Mapinduzi na tukakishinda. Lakini kama kawaida yao, wana jadi ya wizi, wana tabia ya wizi. Kwa hivyo wakaona kwamba hawa watatushika vibaya. Ndio maana tukakubaliana kwamba basi tuunde serikali ya umoja wa kitaifa. Atakayeshindwa na atakayeshindwa basi washirikiane kuunda serikali. Haikuja kwa bahati mbaya, imekuja kwa mapambano. Kwa hivyo salamu zetu ni moja tu. Salamu zetu ni kwamba ndugu wana Kisesa, ndugu wana Simiyu, ndugu kanda ya Ziwa, inawezekana kupambana na Chama cha Mapinduzi na tukakiondoa katika kushika serikali. Na leo tumewaletea ushahidi, muone kwa macho yenu kwamba inawezekana. Jiulizeni tu maswali sahihi kwamba kama alivyoeleza makamu mwenyekiti, nchi hii ni tajiri kuliko nchi yoyote ya Afrika. Ndiyo Tanzania yetu, lakini ndiyo ambayo ina masikini wanaotambuliwa kimataifa. Mnafahamu jamani? Nchi hii ni tajiri kuliko nchi yoyote ya Afrika, lakini ndiyo ambayo ina masikini wanaotambuliwa kimataifa. Ndugu yangu, ukiambiwa kwamba wewe uko kwenye TASAF, wewe ni masikini wa kimataifa. Ukiambiwa wewe uko kwenye TASAF, usione umepata nafuu, umepata cheti rasmi kutambuliwa kimataifa kwamba wewe ni masikini. Unakuwaje masikini katika nchi ambayo ni tajiri? Ni kwa sababu ya kukosa uongozi. Na huo ndio tunaokwenda ACT Wazalendo kuwapa Watanzania, kuwakomboa Watanzania. Unapokwenda kupiga kura, ndugu yangu, huendi kupiga kura ya ACT Wazalendo, unakwenda kupiga kura sauti ya Watanzania kuwakomboa kutokana na umaskini.